Kipindi ambacho manabii wanauliwa, Mungu alimuinua Obadia awasaidie manabii kwa kwenda kuwaficha. Ukisoma kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18, soma kwa muda wako ukipata muda, utaona hapa Biblia inasema kwamba Obadia akawaficha wale manabii ambao Ahabu alikuwa anataka kuwaua, Yezebeli alikuwa anataka kuwaua manabii wa Mungu, Eliya alivyokuwa amekimbia. Tena ukija kusoma Biblia unaona kabisa kwamba Yesu mwenyewe kabla hajaja duniani kuna mtu ambaye alikuwa mbele yake akitengeneza hatima yake. Kwa hiyo Mungu huwa anainua wasaidizi kwa ajili ya hatima zetu. Huwa anainua watu ambao wanaweza kutusaidia kufikia lile kusudi ambalo Mungu amekusudia litokee. Biblia inasema, tazama ulikuwa wa thamani machoni pangu na wa kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Kwa hiyo watu wengi leo hii unaweza usijue kwamba huyu mtu ni msaidizi wangu wa kiroho, kimwili, kiakili, kama unaangalia nje. Usimwangalie mtu nje, unajua. Kuna kitu ambacho unasema don't judge a book by looking its cover. Japo kwa siamini hicho kitu, lakini pia naamini kwa upande mwingine inapokuja swala la kiroho. Usimwangalie mtu kwa nje. Usiangalie mtu, usiangalie hisia zako. Usiangalie, angalia kusudi la Mungu juu ya huyo mtu. Unaona, mtu anaweza akawa anakuja, nataka kukusaidia, au mtu anakuambia nimesikia una tatizo la ada, nataka kukusaidia. Unaweza kumwambia nani amekwambia kwamba na tatizo la ada? Nani amekwambia hivi kwamba mimi niko? Na wakati muda huo umetoka kumwomba Mungu kwamba Mungu naomba nishukie, naomba nionekanie. Unaweza kukuta ni mtu ambaye unaomba Mungu labda kuhusiana na swala la kazi au kuhusiana na swala la biashara, anatokea tu mtu anakuambia, wewe unajua kwamba kuna mtu fulani ambaye anajumlisha vitu vyake bei rahisi hivi na hivi na hivi. Kama siku ukitaka nitakupeleka. Hao wanakuwaga ni destiny helpers, kwamba Mungu anakuwa anazungumza na wewe kwa lugha ambayo unaweza usielewe, unaona? Kwa lugha ambayo unaweza usione ni rahisi, lakini Mungu huwa anafanya hivyo kwa urahisi. Kwa hiyo wasaidizi wa kiroho, kimwili, kifedha na nini, Mungu ndiye anayekuwa anawatoa. Usimwangalie tu mtu hivyo. Usije mimi labda Mungu anaweza akanitumia nije nikwambie wewe kitu. Usiniangalie mimi. Inawezekana kwenye appearance yako nisiwe mtu ninayevutia, lakini maneno yangu ninayoweza kusema yanaweza kukuvusha wewe kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa kama Wakristo hautakiwi kuangalia tu nje, omba macho ya rohoni. Ukisoma kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza, nenda kasome pale. Usiangalie vitu kwa macho ya nyama, angalia rohoni. Unaona? Kwa hiyo Mungu anainua wasaidizi. Kwa hiyo ukitaka kujua kama huyu ni msaidizi wako, nini ambacho unatakiwa ujue? Kitu cha kwanza unatakiwa umuulize Mungu. Biblia inasema niulizeni mimi juu ya mambo yajayo. Niulizeni mimi habari za watoto wangu. Ukisoma kwenye Isaya 45 mstari wa 11. Na ndio maana tunaona Mfalme Daudi, nasema kila siku kwenye channel yetu hapa kwamba Mfalme Daudi hicho kitu alikijua kwamba mtu wewe hata kama akija kwenye maisha yako leo hii, muulize Mungu amekuja kufanya nini. It doesn't matter huyo mtu ni sia, ni nabii, ni nani, wewe muulize Mungu kwamba huyu Mungu umemleta huyu mtu kwa sababu gani? Kwa sababu unajua unaweza kuweka hisia za kibinadamu kwamba labda this woman ni mzuri sana, au labda huyu binti ni mzuri sana, au labda huyu kijana ni handsome sana, au labda huyu kijana sijui nini, au labda huyu binti nini, lakini unakuta unapoteza ile hatima ambayo ulikusudiwa Mungu alikusudia muifikie. Kuna novel moja inaitwa Him and Her, kama mtu utaweza itafute, inaitwa Him and Her. Ile novel, huyu dada Mungu alikutana na huyu kaka kanisani, huyo kaka akamwambia, wakawa marafiki, akawa anamuita brother na anamuita sister. Lakini lengo la Mungu kuwakutanisha halikuwa wao wawe wapenzi, unaelewa? Ila ilikuwa ni kwamba huyu dada alikuwa anatakiwa aolewe na mwanaume ambaye kwenye ministry amekuwa sana kiroho, ambaye ataweza kumvusha huyu kaka chini apande juu. Lakini sasa wenyewe wakaweza kuwa karibu, huyu dada akawa anaenda kufua kwa huyu kaka kama kaka yake wa kiroho, anampikia, wanafanya uzinzi, na mwisho wa siku ile hatima ikafanya nini? Ikapotea. Kwa hiyo huyu kaka akaenda ndio akaoa mtu mwingine ambaye Mungu alimkusudia. Huyu dada akazunguka zunguka we, akazunguka sana mpaka akampoteza hata yule mwanaume ambaye Mungu alimkusudia. Yule mwanaume akawa ameoa. Baadaye mwishoni ndo Mungu akaja kumwambia, akamwambia Mungu, mbona uliniambia ni yeye? Mungu akamwambia, nilikuambia kwamba ni yeye ili wewe umsaidie, kwamba wewe mume wako angekuwa ndo yule mkaka, akamwambia huyo mwanamume wako angekuwa ni huyu hapa, kwa sababu yule mwanaume ndio alimfuata yule dada, dada yule alimkataa kwa sababu ya sababu mbalimbali. Kwa hiyo Za kibinadamu kama unavyojua mabinti. Kwa hiyo dada akasema kwamba mbona uniambia ni Mungu? Akamwambia ndio, nilikwambia ni yeye. Nilikwambia ni yeye kwamba ndiye unayetakiwa kumsaidia. Mume wako atakayekuoa ndiye anayetakiwa kumsaidia huyu kijana kukua kiroho. Kwa hiyo na wewe mtu akija kwako, muulize Mungu kwamba Mungu, unataka mimi nifanye nini? Unataka nimsaidie wapi? Unataka yeye anisaidie wapi? Na wapi ambapo unataka tuende? Usiangalie tu matakwa yako binafsi kwamba huyu mtu anaonekana anisaidia nini. Muulize Mungu. Unaona, muulize Mungu ili usije ukapoteza lengo. Unaweza ukaanza kumpenda mtu au mkapendana na mtu, lakini kusudi lilikuwa sio nyinyi kupendana. Na mara nyingi upendo wa hivyo huo unafanya ile kuna kitu ambacho kinapungua spiritually. Na kwa bahati nzuri nimesahau kuwamalizia kwenye novel. Kwa bahati nzuri au mbaya, yule kaka alikufa akiwa hana spiritual father. Yaani amekuwa tu hivyo akitamani kwamba natamani huyo. Sasa tuseme labda John anasema natamani kama spiritual father wangu labda angekuwa Goodluck, unaona? Na labda mimi ndo namjua huyo Goodluck. Na sasa mbona mimi Goodluck namjua? Kwa nini usingeniambia? Na sasa ningekuambia vipi wakati mimi na wewe tuligombana? Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo inavyokuwa kwamba Mungu anapoleta destiny helpers kwenye maisha yetu, tunatakiwa tumuulize Mungu anatakiwa watusaidie kwenye kategori gani? Ni wapi ambapo wanatakiwa watuhudumie? Na kitu cha pili ambacho unatakiwa ujue when it comes to destiny helpers au wasaidizi wa kiroho, kimwili, kiakili, kiuchumi, unachotakiwa kufanya ni kuwaombea. Mara nyingi sana watu wengi tunajua watu ambao wanakuja kutusaidia kwenye hatima zetu wanakuwa wamekamilika. Hapana, si kweli. Biblia inasema ombeaneni nyinyi kwa nyinyi. Mungu anaweza kumleta mtu kwako ambaye anatakiwa kusaidia wewe kiuchumi, lakini kumbe unatakiwa umsaidie kiroho. Kwa hiyo Mungu anapoleta kunakuwa kuna mucho. Unaelewa? Biblia inasema tazama ilivyo vyema na kupendeza ndugu wafanye nini? Wakaapo pamoja. Ukisoma kwenye kitabu cha Zaburi 133. Kwa hiyo umoja wenu ule, kama mkiwa mnaombeana, unatoa kitu na wewe unaweka kitu, hapo inasaidia mahusiano kufanya nini? Kukua, mahusiano kushamiri, mahusiano kuwa mazuri zaidi na kusaidiana kwenye hatima zenu. Na ndio maana tunaona kwamba mahusiano kati ya Yesu na Yohana alikuwa ni mazuri kwa sababu Yohana alikuwa anajishusha na Yesu pia pale pale kwa Yohana anajishusha. Kwa hiyo ni mahusiano ambayo yalikuwa yanadumu na yako vizuri, unaona? Kwa hiyo ni hivyo, waombeeni destiny helpers wenu. Amka usiku hata kama saa 9 saa 10, mwambie Mungu, namwombea mtu fulani, ninajua umemleta anisaidie, najua umemleta Mungu huyu mtu anivushe kutoka ng'ambo moja kunipeleka ng'ambo nyingine, kama vile ambavyo uliweza kumtumia Obadia kuwasaidia wale manabii 50 kuwaficha, na mimi Mungu najua umeniletea huyu mtu. Lakini kama Obadia pia anahitaji maombi, kwa sababu kuwaficha watu 50 pengine anaogopa. Unaona, kama Obadia alivyokuwa anaogopa kwamba mfalme akilijua ili au Yezebeli akilijua ili nitauawa. Kwa hiyo wale manabii ilikuwa ni jukumu lao kumwombea Obadia kwamba ili Mungu aendelee kumlinda Obadia na kumtunza. The same way to you. Ukipata destiny helper, ukipata msaidizi, muombe. Unaelewa? Ukipata msaidizi muombe. Usifikiri kwamba kwa sababu mtu anakuja kukuambia vitu spiritually kwamba yeye hakuna struggle anazozipitia. Jamani, tumeokoka wote, tunajua kila mtu kuna kitu ambacho anakipitia, na tunajua kabisa kwamba Mungu anatumia vile vitu vidhaifu. Unaelewa? Yaani ukianza kumwangalia mtu kama Yeremia, Yeremia alikuwa ni mdogo, Yeremia alikuwa anaogopa, lakini Mungu anamwambia nenda. Unaelewa? Nenda kawaambie Israel, nenda, nimekutuma wewe hapo, nenda. Kwa hiyo Mungu anaweza kukutumia hata wewe ukiwa una udhaifu wako. Mtu anaweza kawa ndio anakuja kukuambia wewe vitu, lakini pia naye anaweza kuwa na udhaifu wako. Kwa hiyo muombee, usiache kumuombea, mkumbuke, mkumbatie kwa maombi. Oh my God. Mkumbatie kwa maombi, muombee, lakini usimwambie nimekuombea. No, no. Unaweza kumwambia hivyo kama unaweza, lakini nafikiri ukiwa umemwombea kimya kimya inakuwa ni nzuri zaidi. Lakini kitu cha tatu ambacho unatakiwa kujua, Mungu pale anapokuletea wasaidizi wa kiroho, mshukuru Mungu. Watu wengi sana tukishapata wasaidizi huwa tunajisahau kwamba tumeshapata tulichokuwa tunakitaka. Lakini Biblia inasema mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Zaburi ya 118 mstari wa kwanza. Kwa hiyo mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, sema Mungu nakushukuru kwa kuwa umenipa hawa watu. Sio wa kwangu mimi, ni wa kwako wewe. Sifa na utukufu zikurudie wewe. Heshima na adhama Mungu ziwe za kwako wewe. Sio kwa sababu eti mimi labda ninaomba sana au pengine ninafunga sana ndio maana umenipa hawa wasaidizi. Hapana, ni neema yako ndio ambayo imenipendelea. Kwa hiyo mshukuru Mungu. Usianze kusema oh, unajua nilikuwa naomba mimi kuhusu Destiny Helpers, Mungu akanisaidia akanipa usaidizi wa kiroho, basi umemaliza. Hamna kumshukuru Mungu, hamna nini. Hapana. Toa sadaka yako, Inaweza ikawa ni ya chakula, chochote ambacho Mungu anakuongoza. Mimi napenda kumwambia mtu chochote ambacho Mungu anakuongoza kutoa sadaka, toa, omba, mshukuru Mungu, mwambie Mungu asante na kushukuru. Unapozidi kushukuru, unamwambia Mungu asante, wewe ni mwema. Mungu anazidi kuwapa wale watu kunyenyekea ili kusudi wamtafute. Lakini wewe unapokuwa unajiinua, unawafanya na wale watu wanaanza kujiinua. Haupaswi kufanya hivyo. Kwa hiyo kwa leo ni hayo tu. Jina langu naitwa Tabitha, nawapenda sana sana sana. Kila mtu Mungu akamuinulie msaidizi wa kiuchumi, kiafya, kiakili, kiroho, kimwili na kihisia. Wale watu ambao kuna muda ambao utahisi umeshindwa, lakini Mungu anawainua, anakuja kukuambia neno moja la faraja. Pale nyakati zile ambazo unaona kabisa hakuna mtu ambaye yuko upande wangu, Mungu anakuambia mimi niko upande wako na namtuma mtumishi wangu aje akutie moyo. Kama pale ambapo Yesu alikuwa amefika, ameomba mpaka anasema machozi yakageuka kama matone ya damu. Pale pale Mungu akamuinua Musa na Elia wakaja kumtia nguvu. Na ndivyo na kwako ikawa hivyo hivyo. Ninakutakia usiku mwema na mzuri. Mungu akulinde na kukupigania. Bye, see you next time.